Ubatizo wa Roho Mtakatifu na ujazo wa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu na ujazo wa Roho Mtakatifu, sehemu ya kwanza. Haya ni mambo mawili ambayo kwa namna moja au nyingine yameleta mkanganyiko katika kuyapata tafsiri miongoni mwa kanisa. Leo nataka tujifunze kidogo kuhusu hivi vitu viwili na tuvitafsiri kibibilia. Moja, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Neno ubatizo limetokana na neno la Kiyunani baptizo, ikiwa na maana ya kuzamishwa na kuzikwa au kuzikwa. Kwa hiyo ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kuzikwa au kuzamishwa katika Roho Mtakatifu. Kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 7 hadi wa 8. Maandiko yanasema, akahubiri akisema, yuaja nyuma yangu aliye na nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuinama na kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Mimi niliwabatiza kwa maji, bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Hilo ni tangazo la Yohana Mbatizaji kwamba yeye anabatiza kwa maji, bali yeye ajaye anayekuja aliye na nguvu kuliko yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 11. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Yohana anasema ubatizo wa maji ulikuwa na lengo la kuwafanya watu watubu. Toba ni nini? Neno toba limetokana na neno la Kiyunani metanoia, ikiwa na maana ya badiliko la fikra au fahamu, toka fikraja kwenda nyingine. Toba ni geuko la fikra, thinking pattern. Hii neno limetumika kwenye baadhi ya maneno yafuatayo. Mathayo sura ya 3 mstari wa 8, basi zaeni matunda yapasayo toba. Yohana anawaagiza wazae matunda yapasayo yaliyotokana na toba, badiliko la fikra. Marko sura ya 2 mstari wa 17, Yesu aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Hapo utasoma huo mstari kwa lugha ya Kiswahili na Kiingereza kwa sababu Kiswahili kimeacha hilo neno la mwisho repentance, yani toba. Kwa hiyo Marko 2 mstari wa 17 inasema Kiswahili, Yesu aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Kwa Kiingereza inasema, when Jesus heard it, he said unto them, they that are whole have no need of the physician, but they are sick. I came not to call the righteous, but sinners to repent. Hapo utasoma huo mstari kwa lugha ya Kiswahili na Kiingereza kwa sababu Kiswahili kimeacha hilo neno la mwisho repentance, yani toba. Yesu anasema alikuja kuwaita wenye dhambi waielekee toba, wenye dhambi wageuzwe fikra zao. Kitabu cha Luka sura ya 3 mstari wa 2 hadi wa 3. Wakati wa ukuhani mkuu wa Anas na Kayafa, neno la Mungu lilimfikia Yohana mwana wa Zakaria jangwani. Akafika nchi yote iliyo karibu na Yordani akihubiri ubatizo wa toba lililotoa ondoleo la dhambi. Yohana alihubiri ubatizo wa toba utoao ondoleo la dhambi. Ubatizo wa Yohana ulikuwa umebebwa na ujumbe wa toba, yani badiliko la fikra ambao huleta ondoleo la dhambi. Ubatizo wa Yohana ulikuwa Hauondolei watu dhambi, bali ulikuwa unawaleta kwenye nafasi au mtazamo au nia ya ondoleo la dhambi ambayo lililetwa na badiliko la fikra zao. Hii unaiona kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 3. Siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika za Uyahudi na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na Isaya akisema, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yaosheni mapito yake. Yohana anaagiza wageuze fikra zao, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hiyo lengo la kugeuzwa fikra zao ilikuwa kuelekea ufalme wa Mungu ambao utaletwa na yeye atakayebatiza kwa Roho. Ndio maana mstari wa 3 anasema Yohana ndio alinenwa na nabii kwamba yeye ndiyo sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Yohana alikuwa anaandaa fikra na nia za watu kwa ajili ya kumpokea Bwana. Kwa hiyo ubatizo wa maji uliambatana na ujumbe wa kuandaa mioyo ya watu kwa ajili ya kumpokea Masihi, yaani Kristo, ili katika yeye wapate ondoleo la dhambi. Marko sura ya 1 mstari wa 14 hadi 15. Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akasema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Yesu anahubiri habari njema, anasema tubuni na kuiamini Injili. Kwa hiyo tunaona kuwa ubatizo wa toba ulikuwa na lengo la kuwafanya watu wabadili fikra zao na nia zao ili waiamini Injili. Toba inaleta imani. Msingi wa imani upo katika badiliko la fikra. Fikra za watu zikibadilika kuelekea ujumbe wa Kristo kunaleta imani ndani ya mtu. Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Neno la Kristo linakuja ili fikra zako zibadilike ili uamini. Fikra zina nafasi kubwa sana katika kuamini. Kwa hiyo ubatizo wa Yohana ulikuwa na lengo la kuwataka Wayahudi wageuzwe fikra zao kutoka kwenye Torati na dini ya Kiyahudi, waelekee ufalme wa Mungu, waiamini Injili ya Yesu Kristo. Matendo ya Mitume sura 20 mstari wa 21 inasema, nikiwashuhudia Wayahudi na Wayunani wamtubie Mungu na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Imani haiji bila badiliko la fikra. Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 3 hadi wa 4, akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yani Yesu. Yohana alibatiza ubatizo wa toba ili watu wamwamini yeye atakayekuja. Atakayekuja yupi? Yule atakayewabatiza kwa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa maji ulikuwa na lengo la kuandaa watu fikra zao ili wampokee yeye atakayebatiza kwa Roho. Ubatizo wa maji ulibeba ujumbe wa toba au badiliko la fikra au nia. Ubatizo wa maji sio ubatizo wa Roho Mtakatifu. Hivi ni vitu viwili tofauti. Ndio maana ubatizo wa maji ulikoma baada ya yeye atakayebatiza kwa Roho kudhihirishwa. Kitabu cha Yohana sura ya 1 mstari wa 29 hadi 31. Siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu, wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nalikuja nikabatiza kwa maji. Yohana anasema kabla ya Yesu kuja Yordani kubatizwa alikuwa hamjui, na sababu iliyomfanya abatize kwa maji ni ili Yesu adhihirishwe kwa Israeli.
Ubatizo wa maji ulikuwa na lengo la kumdhihirisha Kristo. Kilichokuwa na ubatizo katika huduma ya Yohana haikuwa ubatizo. Uzito ulikuwa kwenye ujumbe wa toba. Ndio maana ubatizo wa Yohana unatafsiriwa kama ujumbe, pia kama kitendo cha kuzamishwa kwenye maji. Matendo ya Mitume sura ya 18 mstari wa 24 hadi 26. Basi Myahudi mmoja jina lake Apolo, mzaliwa wa Iskanderia, mtu wa elimu, akafika Efeso, naye alikuwa hodari katika maandiko. Mtu huyo alikuwa amefundishwa njia ya Bwana, na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikiwaka, alianza kunena na kufundisha kwa ushahidi habari za Yesu, naye alijua ubatizo wa Yohana tu. Akaanza kunena kwa ujasiri katika sinagogi, hata Priscilla na Akila walipomsikia wakamchukua kwao, wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi. Apolo alijua ubatizo wa Yohana tu. Alijua ubatizo wa Yohana kama ujumbe. Kwa kifupi, anamaanisha Apolo alikuwa anahubiri ubatizo wa Yohana hata baada ya Yesu kufa na kufufuka. Apolo anafundisha na kuhubiri ubatizo wa Yohana kama fundisho, doktrini. Kilichomsaidia Apolo ni baada ya Priscilla na Akila kumfundisha fundisho lililo sahihi. Fundisho sahihi lilikuwa ni kumtaka kuendelea kuhubiri ubatizo wa Yohana ili hali yeye abatizwe kwa Roho ameshadhihirishwa. Yohana sura ya 3 mstari wa 26 hadi 30. Wakamwendea Yohana wakamwambia, Rabi, yeye aliyekuwa pamoja nawe ng'ambo ya Yordani, yeye aliyemshuhudia, tazama, huyo anabatiza kwa watu wote wanamwendea. Yohana akajibu akasema, hawezi mtu kupokea neno lolote isipokuwa amepewa kutoka mbinguni. Ninyi wenyewe mwanishuhudia ya kwamba nalisema, mimi siye Kristo, bali nimetumwa mbele yake. Aliye naye bibi harusi ndiye bwana harusi, lakini rafiki yake bwana harusi, yeye anayesimama na kumsikia, alifurahi sana sauti yake bwana harusi. Basi hii furaha yangu imetimia. Yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua. Yohana anasema furaha yake imetimia, imempasa Yesu kuzidi na yeye kupungua. Imempasa yeye anayebatiza kwa Roho kuzidi na yeye anayebatiza kwa maji kupungua. Ubatizo wa Yesu ulikuwa ndio chanzo cha mabadilishano kati ya ubatizo wa maji na ubatizo wa Roho. Pale Yordani, ubatizo wa maji ulikuwa unaondoka na Roho na wa Roho unaingia. Ubatizo wa Yesu uliondoa ubatizo wa maji. Yesu hakubatiza, ingawa Yohana 3 mstari wa 26 inasema alibatiza. Angalia hapa uone ni nani alikuwa anabatiza. Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza bali wanafunzi wake. Yesu hakubatiza bali wanafunzi wake. Yesu anabatiza kwa Roho, sio kwa maji. Yordani ni eneo la mabadilishano kutoka ubatizo wa maji kwenda ubatizo wa Roho. Kwa bahati mbaya sana, watu ambao hawajaelewa hili wanamiminika kwenda Israeli ili wakabatizwe kwa maji ya Yordani. Wanahisi hilo ni jambo la kiroho bila kujua kwamba yeye mwenyewe aliyeanzisha ubatizo wa maji alisema imepasa ubatizo wa maji kupungua ili ubatizo wa Roho uzidi. Yohana sura ya kwanza mstari wa 30 hadi 31. Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja nyuma yangu, ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu, wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nilikuja nikibatiza kwa maji. Yesu Kristo anabatiza ubatizo wa Roho Mtakatifu tu, sio mwingine wowote. Naamini umebarikiwa. Itaendelea sehemu ya pili. Wasiliana nasi, wasiliana Robert Mwaisaka wa kanisa la Grace and International Church Ukonga, Dar es Salaam kwa simu namba 0657922658. Wasiliana na Robert Mwaisaka Wa Grace and Truth International Church ambaye ndo ameandaa somo hili, wa Ukonga, Mombasa, Dar es Salaam, kwa simu namba 0657922658. Na Mungu akubariki.